Naitwa Reverend John Gatata. Mimi ni mchungaji wa kanisa la Gospel Outreach ambalo liko Salgaa opposite Rubis Petrol Station. Kama uko karibu na maeneo haya, ibada zetu kila siku ya Jumapili zinaanza saa 2:30 hadi saa 4:30 baada ya kwanza, na saa 4:30 hadi saa 6:30 za mchana baada ya pili. Na pia tuko na ibada ya katikati ya wiki ambayo inawajieni siku ya Jumatano saa 11 jioni hadi saa 12 jioni. Pamoja na hiyo, tungependa kuwakaribisheni sana kujiunga nasi katika kipindi chetu cha Neema ya Kutumaini ambayo kinawakujieni katika runinga ya Mizpa TV siku ya Jumatano saa 3:30 jioni hadi saa 4 ya usiku. Pamoja na hiyo, marudio yake inapatikana saa 8 za mchana Jumatatu hadi saa 8:30. Tuko na program ingine ambayo pia tunakukaribisha siku ya Jumapili kuanzia saa 3:30 ya usiku hadi saa 4 usiku. Mungu awabariki sana mnapojiunga nasi. Basi ningependa kuchukua fursa hii kukualika katika ibada hii ya siku ya leo. Naitwa Reverend John Gatata. Nimeokoka. Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Leo ninakuletea ujumbe ambao nimeupea kichwa chake, wakati Bwana anasema ndio. Katika maisha tunakutana saa zingine na mambo ingine ambayo inakaa kana kwamba haiwezekani, ni kana kwamba tumefika mwisho, mambo ambayo wakati mwingine inafanya tunavunjika moyo, hatuna mbele wala nyuma, hatujui tutafanya nini, uwezo hatuna, mambo yanatufikisha kiwango ambacho tunasikia ni kama kwamba mambo yetu imefika mwisho. Lakini leo nataka kukuambia kwamba it is not over until God says it is over. Mambo inaweza kuwa imekusukuma sana, lakini ujue kwamba Mungu ndiye ako na jibu la mwisho. It is God who has the final word. Unaweza kuwa ni magonjwa, magonjwa haina final word. Unaweza kuwa umesukumwa na ugonjwa, daktari amekupea maripoti ambayo inakusumbua, lakini ujue sickness does not have your final word. Watu wanaweza kuwa wamekusema, wengine wanaweza kuwa wamekutusi, wengine wanaweza kuwa wamekudharau. Kila aina ya maneno imeweza kuwa imewekwa juu yako, lakini ujue pia watu hawana neno lako la mwisho. Neno la mwisho liko na Mungu, na Mungu, maandiko inanifundisha vizuri ya kwamba bado ameketi kwenye kiti chake cha enzi, na kwa hivyo so long as Mungu ako pale, na maandiko inatuambia na Yesu pia ako pale akiendelea kutuombea, basi tujue ya kwamba hiyo ni zaidi ya yale mambo ambayo dunia italeta kwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nataka ujue ya kwamba ingawa mambo inaweza kukusukuma, ingawa ya kwamba pia Mungu ndiye ako na ile final word, lakini ni vyema uelewe ya kwamba ili upate suluhisho ya mambo hayo ni lazima na wewe uchukue hatua. Maandiko ni wazi ya kwamba Biblia imejaa ahadi za Mungu. Mungu ametuahidi, ametoa ahadi jinsi ya kuponyaji, ametoa ahadi zinazohusiana na jinsi ya kuinuka tena, na ahadi zimejaa katika Biblia. Lakini mara nyingine ni kana kwamba japo Mungu amenena mambo haya, japo Mungu ako na ahadi juu ya maisha ya kila mmoja, ni kama watu wamepuuza ama hawana haja ya kutaka kujua ahadi zao. Saizi ukiangalia watu wanaongea juu ya rights zao, watoto wanaongea juu ya rights zao, lakini sisi Wakristo inakuwa ni kama kwamba it's like we are so ignorant, hatutaki kujua haki zetu ambazo ziko ndani ya Mungu.
Bwana asifiwe sana. Na hizi ahadi ziko katika neno la Mungu. Na kwa hivyo ni kama tu jinsi, kwa mfano, kunaweza kutangazwa nafasi ya kazi. Nafasi ya kazi itangazwe mahali fulani. Ni wale watakaoenda kuchukua hiyo nafasi, hao ndio watapata hiyo kazi. Lakini mwingine anaweza kujua ya kwamba kuna nafasi ya kazi imetangazwa mahali fulani, lakini yeye ataamua tu kukaa, huyo hawezi kupata. Why? Kwa sababu hakuenda kuchukua. Kwa hivyo pia ahadi hizi za Mungu ambazo Bwana amesema ili ziweze kufanya kazi kwetu, ni lazima na sisi tuweze kuzichukua, tuweze kuziamini katika maisha yetu, na hizo ahadi zitaweza kufanya kazi ndani yetu. Bwana asifiwe sana. So ujumbe wangu leo, kama vile nimesema, ya kwamba Mungu akisema ndio, je, kuna mtu anaweza kupinga? Yesu akisema ndio, tunaimba when Jesus say yes, nobody can say no. And that is the truth. Lakini ujue ya kwamba sio wakati wote Mungu anasema ndio. It's not all the time that God will say yes. Mara nyingi tukienda mbele za Mungu, tunapeleka mahitaji yetu, tunaambia Mungu tuna haja hii, nataka kazi, nataka uponyaji, lakini unakuta sio wakati wote Mungu atajibu ndio. Kuna wakati atajibu la, na kuna wakati mwingine Mungu atakupa jibu la kugojea. Lakini nataka kusema nini? Wakati Mungu anasema la juu ya jambo fulani, anasema hivyo kwa sababu anaelewa yeye ni Alfa na Omega, kwamba Mungu anajua kuna mambo ambayo hata kama tunaihitaji labda kwetu sisi inaweza kutudhuru. Na hivyo ndio Mungu, kwa sababu hatutaki kutupea vitu ambavyo vitatuharibu ama itatudhuru, ndio inamfanya yeye Mungu kusema la. Bwana asifiwe sana. Mungu anaachilia tu mambo ambayo yataleta amani, yataleta furaha katika maisha yetu, wala sio mambo ambayo yatatudhuru. Kwa mfano, Mungu ametukataza dhambi. Bwana asifiwe sana. Na ni kweli kuna furaha sana, kuna raha nyingi ambazo ziko katika dhambi. Watu wanapotenda dhambi, watu wanavuta bangi, watu wanalewa, mambo ya usherati, kuna raha za kivyake ambazo watu wanafurahia. Lakini ukweli ni kwamba hizo raha hizo madhara yake ni makuu sana. Kwa hivyo dhambi ina madhara makubwa, na kulingana na maandiko, madhara ya dhambi, maandiko inatuambia mshahara wa dhambi ni mauti. Bwana asifiwe sana. So Mungu anaposema kwamba no, anajuaga ya kwamba amekataa kwa sababu hataki kutupea kitu ambayo itatudhuru. Ni kama tu mtoto wako akikwambia baba au mami, nataka kwenda kuchezea kwa barabara, hautamruhusu, utamwambia la, kwa sababu akienda kwa hiyo barabara anaweza kwenda kwa barabara agongwe ni gari, anaweza enda kwa barabara apate kuumia. Hatuwezi kusema ile staili ya Mswahili ya kusema ati mtoto akililia wembe mpe. Lazima umkataze, kwa sababu ukweli ni kwamba akienda ataumia. Bwana asifiwe sana. Haleluya. So nasema nini siku ya leo? Ya kwamba Mungu hawezi kusema ndio kwa mambo ambayo hawezi kuprovide. Bwana asifiwe sana. So when God says yes, ako na ahadi yake, na hiyo ahadi iko katika neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Lakini je, swali ni je, ni kwa nini? Ni kwa nini watu wamepuuza ahadi hizo za Mungu? Na tunajua kwamba Mungu akisema jambo, lazima jambo hilo litatendeka.
Tuna mfano wa Musa. Maandiko yanatuambia kwamba Musa aliambiwa alinenee jiwe wakati walikuwa na shida ya kiu. Ingawa Musa aligonga jiwe, lakini ukweli ni kwamba Mungu alikusudia watu wale wapate maji na maji ikapatikana. Bwana asifiwe sana. Kuna wakati tumeona Yesu amekutana na mtu ambaye alikuwa ni kipofu. Yesu anapaka mate katika macho yake na mtu ule akapona. Tumeona mfano wa mtu anaitwa Naaman. Mungu amemwambia Naaman, nenda uka. Naaman alikuwa mwenye ukoma na ameenda kwa Elisha akitafuta msaada, na Mungu anasema ya kwamba nenda mto Jorodani uingie mara 7. Na baada ya Naaman kufanya hivyo mara 7, akatoka mwili wake ukiwa umenyoka. Nataka kusema nini? Mara nyingi kile kinasababisha tusimuone Mungu katika ahadi zake ni kwa sababu mara nyingi sana sisi tumeweka shaka katika neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Tumeweka shaka katika neno la Mungu. Hatujaliamini neno la Mungu kisawasawa. Lakini leo hii nataka uelewe hivi, unayenisikiza, ya kwamba we serve and worship a faithful God. Bwana asifiwe sana. Tunamtumikia Mungu ambaye ni mwaminifu na neno lake liko na uwezo wa kutenda mambo makubwa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mungu mwaminifu, na akisema neno lazima litimie, no matter what. Na mfano mzuri tunaweza kuona kitabu cha Mwanzo sura ya 18. Mwanzo sura ya 18 mstari wa 12, 13, 14 hapo. Kwa hiyo Sara akacheka moyoni mwake akisema, niwapo mkongwe nitapata furaha na bwana wangu mzee. Bwana akamwambia Ibrahimu, mbona Sara amecheka akisema, mimi kweli nitazaa mwana nami ni mzee? Kuna neno gani lililo gumu la kumshinda Bwana? Kwa muhula wake nitakurudia wakati huu huu mwakani, na Sara atapata mwana wa kiume. Bwana asifiwe sana. Hii habari ya Sara tunaijua vizuri sana, maana ilikuwa ni ahadi. Abrahamu aliambiwa atoke katika nchi yao waende mpaka nchi ambayo Bwana atampeleka. Alafu Mungu amenena na Abraham, maongea nitakufanya baba wa taifa. So we know the story. Wameenda wameishi miaka hawapati mtoto. Sara tu huyu akamwambia Abraham, sababu naona miaka imeenda, chukua mjakazi wangu. Na Abraham akafanya hivyo, akazaa mtoto na Hajiri, akapata mtoto anaitwa Ismail. So tunarudi tunaona Sara siku moja hapa kitabu hiki mahali tumesoma, umetembelewa na malaika na watu wa Mungu, mtu wa Mungu. Kumbe alikuwa ni Mungu. Wamempokea Abraham, amesema tupike hiki na kile. Lakini ilipofika habari ya kusema kwamba Sara atampata mtoto, Sara alikataa. Bwana asifiwe sana. Maandiko inasema alicheka moyoni mwake na akajiuliza, mimi ni mzee hivi nitapata mtoto kweli? Na ndivyo tunaona Mungu akiambia Ibrahimu, mbona Sara amecheka? Bwana asifiwe sana. Na Mungu anasema, je, kuna neno lililo ngumu kwangu? Kuna jambo linaweza kumshinda Mungu? Bwana akasema, wakati kama huu huu nitarudia hapa na Sara atapata mwana wa kiume. Bwana asifiwe sana. Nataka kusema nini? Mungu akisema ni lazima itendeke. Na hapa Mungu alisema, Sara hata hakuamini. Bwana asifiwe sana. Lakini kwa ajili Mungu alisema, Sara akawa mzazi. Alizaa mtoto anaitwa Isaac. Bwana asifiwe sana. So wapendwa, kile kinafanya mara nyingi Tuna miss kuona matendo ya Mungu, tuna miss kuona ahadi za Mungu katika maisha yetu. Ni wakati ambapo tunapima ahadi za Mungu na mambo ambayo yametuzingira. Tunaweka logic. Mambo ya Mungu haiwezi kufaulu ukiweka logic. Bwana asifiwe sana. Mahali popote tumeona Mungu alitenda jambo, ni mahali ambapo hakukuwa na logic. Logic did not work. Bwana asifiwe sana. Sara anacheka kwa sababu aliweka logic. Akasema hii miaka niko nayo, hii miaka na hii uzee nitaweza kuzaa. Lakini Mungu akisema lazima atatenda. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikwambie ni kwamba tuko na shida sana, kwa sababu mara nyingine sana tumeweka tumaini yetu kwa mambo na kwa watu kuliko kuweka tumaini letu kwa Mungu. Ni kweli ni vizuri kuwa na daktari, maana madaktari wametusaidia sana. Lakini pia unaona ya kwamba tumeweka tumaini kwa daktari. Sasa daktari akikwambia muda wako umekwisha, wewe utakuja kuamini. Lakini nimekuambia daktari ni wazuri, lakini the person who has your final word sio yeye, bali ni Mungu ambaye anaweza. Tumeweka matumaini katika kazi zetu. Mtu akiambiwa ya kwamba kazi imeisha, ukipewa notisi ya kufutwa kazi ama kuretire, kuna watu wanagonjeka, kuna watu wana lose all hope katika maisha kwa sababu kazi imekatika. Why? Kwa sababu aliweka tumaini lake lote katika kazi hiyo. Bwana asifiwe sana. So kazi isipoenda vizuri, he doesn't have any hope. Wengine tumeweka hata katika serikali. Umesikia kila mtu analia, serikali, economy ni mbaya, mambo iko hivi, mambo iko ile. Wengine serikali zikiwa, hakuna wakati kumekuwa na serikali mzuri. Bwana asifiwe sana. Yeah? Serikali zote duniani ni struggle. Yeah? So tukiweka trust yetu kwa serikali, lazima tutaona kukiwa kubaya. But if we can switch our trust na tuiweke kwa Mungu, basi tutakuwa na hope ya kwamba kesho yetu itakuwa bora kuliko leo yetu. Bwana asifiwe sana. Wengine wameweka tumaini lao kwa mali iliyo katika benki, zikiharibika, zikiisha, mambo ni hivyo. Wengine wameamini hata science, wanaishi kusema science inasema. But let me tell you this day, wapendwa, lazima tuweke tumaini letu kwa Mungu ili ahadi zile Bwana ametuahidi zipate kuwa za kweli katika maisha yetu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Unajua, wakati ule ambapo unapitia hali ngumu katika maisha, ndio unapata ushauri mwingi. Wakati unapitia changamoto ya watoto, watoto wako wanakusumbua, mume wako anakusumbua, mke wako anakusumbua, kazini unainukiwa. Wakati kama huo, washauri ni wengi sana. Na kati ya washauri ni pia shetani. Anakuja anakushawishi, anakuambia Mungu ameshindwa, kuna njia mbadala. Enda kwa mganga atakusaidia, enda jaribu hii, enda fanya kile, atakusaidia kwa sababu Mungu wako ameshindwa. Lakini nikwambie nini? Ya kwamba mambo inaweza kaa kana kwamba haina suluhisho, lakini hakuna jambo limewahi kushinda Mungu. Bwana asifiwe sana. Umewahi kuwa mgonjwa, ukawa mgonjwa wa meno, ukaumwa na meno. Meno ndio iko na madaktari wengi sana ukiumwa na meno. Wengine watakwambia chukua hii mzizi tafuna, chukua hii matawi weka hapo, chukua maji ya betri wekelea hapo. Kila dawa zile hazija utaambiwa. It is the same.
Wakati unapitia changamoto ndio unapataka ushauri ambao badala ya kukusaidia unakuwa ni ushauri wa kukupoteza. Ningekuambia hivi siku ya leo, weka tumaini lako kwa Mungu, tafuta ushauri wa Mungu katika hiyo hali unapitia. Bwana asifiwe sana. Kuna watu watakwambia labda ni watoto wamekusumbua, umeomba watoto hawasikii. Oh, unaambiwa oh, labda iko kitu walifanya, labda iko kitu mlifanya kwenyu, labda kuna mbuzi fulani hamjatoa, lazima mpeleke. Eh? Washauri ni wengi. Bwana asifiwe sana. Lakini leo nataka kukuambia hivi ya kwamba ijapokuwa unapitia magumu, tafuta ushauri kwa Mungu ambao ushauri wake ni wa kweli. Shetani, maandiko inatuambia alikuja kuua, alikuja kuharibu, alikuja kubomoa. Weka tumaini lako kwa Mungu na yeye Mungu atakutendea. Bwana asifiwe sana. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 31 inatuambia, wakamwambia, mwamini Bwana Yesu nawe utaokoka pamoja na nyumba yako. Hii ni habari tunajua sana, habari ya Paulo na Sila walipokuwa gerezani, alafu milango ya gereza ikafunguka na yule akida akakuja kwa hawa kina Paulo akauliza, naweza kufanyaje? Wakaambiwa, we jambo ni moja tu, mwamini Bwana Yesu nawe utaokoka pamoja na nyumba yako. Bwana asifiwe sana. Nataka kusema nini? Nataka kusema kwamba mambo inaweza kuwa magumu, lakini wewe weka imani yako kwa Bwana Yesu. Bwana asifiwe sana. Wewe weka imani yako kwa Bwana Yesu. Daktari anaweza kuwa amesema huu ugonjwa hauna tiba. Wewe weka imani yako kwa Bwana Yesu. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu Yesu tu ndiye ako na jibu na Yesu tu ndiye anaweza kukusaidia. Na hii ndiyo maana mwandishi wa Zaburi 118 mstari wa 17 alisimama na kusema hivi wakati mambo imemzingira mpaka roho wa mauti, akasema, sitakufa bali nitaishi, nami nitayasimulia matendo ya Bwana. Bwana asifiwe sana. Well, I want to say this, God is able to take your most impossible situation. Mungu ako tayari kubadilisha hiyo hali ambayo inakaa kana kwamba haiwezekani kabisa. Watu wamekutoroka, wengine wamekudharau, wengine wameona kana kwamba it's over. Unajua wakati ule uko na shida, marafiki wengi wanakutorokea. In fact, watu wanasema ukitaka kujua rafiki yako unamjua wakati wewe uko na shida, sio wakati uko na mali. Kwa sababu hiyo wakati wewe uko na shida ndio marafiki wanakuondokea. Saa ile umetoka kwa hiyo shida ndio wanakuja, na wengine wanakuambia, oh dada, tumekuwa tukiomba na wewe, tumekuwa tukikuombea. Na labda hakuna maombi walikuwa wanafanya, walikuwa huko wakisema sema vile mambo yako imefika mwisho. Leo ninakuambia hivi, weka tumaini lako kwa Mungu, amini Mungu na Mungu atabadilisha situation yako katika jina la Yesu. Ndipo hapa mwandishi wa Zaburi anasema, mimi sitakufa ingawa mambo imeniandama, ingawa mambo inakaa kana kwamba inataka kuleta mauti kwangu, mimi sitakufa, nami nitaishi kusimulia matendo ya Bwana. Bwana asifiwe sana. So wapendwa, unayenisikiza siku ya leo, ninakuletea ujumbe ya kwamba Bwana ameshanena. Na Bwana amenena katika neno lake. Amesema katika Yeremia ya kwamba ninakuwazia mawazo mazuri. Maandiko imejaa ahadi za Mungu.
Maandiko ni sauti ya Mungu. Ni mambo ambayo Mungu mwenyewe amesema juu yako wewe. Ni wewe tu uclaim because this is your right. Claim them because it is your right. Wacha kusikia sauti za watu, wacha kusikia sauti ya shetani ambayo inakuambia kwamba it is over. Tumeona watu ambao Mungu ameingilia kati na akabadilisha aibu yao ikawa ni heshima kwa watu wengi. Haijalishi wamekuita majina aina gani, haijalishi wamekunena kiasi gani, haijalishi wamekudharau namna gani, lakini jambo moja ninajua ya kwamba Bwana bado ako kwenye kiti cha enzi na anakuombea na ana makusudi mazuri na ana mawazo mazuri juu ya maisha yako. We muamini tu Yesu na huyu Bwana ambaye maandiko inatuambia yeye hasemi uongo, yeye anasema ukweli. Bwana asifiwe sana. Na uwe kama Daudi katika kitabu cha Zaburi sura ya 31 mstari wa 5, ambapo alisema, mikononi mwako naiweka roho yangu, umenikomboa e Bwana Mungu wa kweli. Japo mambo ya kukabili, japo mambo ya kufuate, ya kusumbue, ya kusukume, yaweke mikononi mwa Bwana, kama vile Daudi alisema, mikononi mwako naiweka roho yangu. Bwana asifiwe sana. Wapendwa, unayesikiza habari hii, nataka ujue ya kwamba hakuna jambo ngumu kwake Bwana, hakuna jambo ngumu lisilowezekana katika jina la Yesu. Ninakuombea siku ya leo, hali hiyo unayopitia katika jina la Yesu inafika mwisho. Mungu anaanza kukupa mwanzo mpya katika maisha yako katika jina la Yesu. Mungu anaenda kutengeneza njia mahali hakuna njia katika maisha yako katika jina la Yesu. Watu walisema ya kwamba umefika mwisho, ni kweli. Hata wewe umesema umefika mwisho, ni kweli. Lakini mwisho wako ni Mungu anaoujua, na maisha yako iko mikononi mwa Mungu. Muamini tu Mungu, na hiyo situation kuanzia leo inabadilika katika jina la Yesu Kristo. Amen. Wapendwa, popote ambapo unatusikiza, ningependa kukuletea habari njema ya kwamba wakati mwanadamu alipokosea, dhambi ikaingia katika ulimwengu. Dhambi ilikuja na mauti. Kwa mtu mmoja tukajikuta ya kwamba tumepata hukumu ya mauti, maana kitabu cha Warumi inasema na hukumu ya dhambi ni mauti. Lakini habari njema ni kwamba Mungu kwa upendo wake mwenyewe alituma mwanawe Yesu Kristo ili yeyote atakayemwamini apate uzima wa milele. Wote ambao wanamwamini Yesu wanapata ondoleo la dhambi. Yesu alikuja akabeba dhambi zako na dhambi zangu, na kile tu unastahili kufanya ili upate kuokoka ni kumwamini Yesu na kumkiri kama Bwana katika maisha yako, na utakuwa umeokoka na utakuwa umeondolewa hukumu ya kifo, na badala yake upate kuishi milele hata milele. Na kwa ajili hiyo, kama umesikia habari hii na ungependa tu kuokoka, umpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ili upate kukimbilia hukumu hii ya kifo, ili upate uhai, upate uzima wa milele. Ningekuomba tu uombe pamoja nami, useme maneno haya: Bwana, nimekuja kwako, nimesikia neno lako, ninakiri leo kwa kinywa changu ya kwamba wewe Yesu ni Bwana. Bwana upate kuniokoa. Na ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen.